Juzi mmeona CCM waliitisha harambee, wakaitisha wafanyabiashara wengi sana, na target yao ilikuwa ni bilioni 1, bilioni 100. Wamekutana pale, wamechangishana mpaka zikafika bilioni 86 kama sikosei, pointi kadhaa. Ninadhani zimeshafika bilioni 100 sasa, to be correct. Sasa sikilizeni wananchi mnaonisikiliza, hizo bilioni 100 wanatoa wafanyabiashara tena eti kwa kampeni za Samia na Salum Mwalimu, Samia na Mpina, bilioni 100. Salum Mwalimu ni kibaraka wa serikali. Yaani tunachezewaje wananchi? Bilioni 100 zinaenda kutumika kuhalalisha tu utakatishaji wa fedha. Hapo hapo mkumbuke zimeshanunuliwa baskeli nchi nzima. Nchi nzima, na ni fake. Ni fake lakini bei yake iko juu. Yaani baskeli ni fake lakini bei yake inalingana na baskeli OG. Hapo zishanunuliwa pikipiki zenye thamani ya bilioni 58 kwenda 60 bilioni. Hapo hapo kuna magari yameshanunuliwa na CCM. Hapo hapo kuna mahela mengi wanaombwa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya uchaguzi. Juzi wamechangisha na bilioni 100. Nataka niwaulize, kwa mfano Baraka ametoa bilioni 1.5, yuko hapa Nyarugusu, ana mgodi. Anatengenezaje faida hiyo ya kupata bilioni 1.5 bilioni? Yaani anapataje hiyo faida kama sio kuwa karibu na serikali ili msamehe kodi zake? Kwa lugha nyingine, kilichofanyika ni rushwa. Kilichofanyika siku ya harambee ya serikali ya CCM ni rushwa. Wafanyabiashara wameihonga serikali ili itakapoingia madarakani vimemo kwamba mimi niliwachangia bilioni 1, mimi niliwachangia milioni 500, mimi niliwachangia bilioni 10, mimi niliwachangia bilioni ngapi. Sasa hiyo Watanzania msichukulie poa. Hawa wafanyabiashara wakipewa nguvu ya kuziweka serikali, hizo serikali hazitakuwa na sauti kwa Watanzania kwa mifumo yetu. Hawa wafanyabiashara wanataka ku maximize faida zao. Unafanyaje tukio la kuchangisha bilioni 100 na wakati hapa Mwanza tunapoongea leo maji ni ya mgao? Mwanza waseme ni mashahidi, maji ni ya mgao Mwanza. Lakini juzi zimechangishwa bilioni 100 kwa ajili ya kampeni ambazo hata kampeni zenye hazipo, kuna uchaguzi. Fikirieni akina mama wanaouza dagaa sokoni na mboga mboga. Fikirieni akina mama wa Geita Katoro pale wanaotafuta, wanaolangua langua vimboga mboga na vinyanya, wanaweka kwenye magenge ili familia zao zile. Kwa 100,000 wanapata milioni moja moja. Milioni 1 mtu ukimpa anakwambia hii fedha itanijengea nyumba, hii fedha nitasomeshea mtoto wangu, hii fedha nitatibisha mwanangu, hii fedha mwanangu atavaa, atachakalika, atafanya biashara. Lakini hiyo fedha bilioni 100 imeishia kwenye mifuko ya wachache, na wanawadanganya tu kwamba ni kampeni. Hakuna cha kampeni, hizo fedha zinapigwa tu juu kwa juu. Na nyinyi wafanyabiashara ambao mnaingia mkenge huo, acheni kutoa sadaka ambazo ni haramu za kuliangamiza taifa. Vizazi vitawakumbuka. Nyie mnashiriki kubomoa Watanzania, nyie mnashiriki kulidumbukiza taifa letu kwenye dimbwi. Nyie mnashiriki kulifunga taifa letu na jiwe kubwa shingoni. Tanzania mnaifunga jiwe kubwa ili muirushe kwenye bahari ya Hindi ya Shamu, ili isiinuke tena nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba bilioni 100 Ukiwapa watu 100,000, kila mtu anapata milioni moja moja.